Nikiwa kwa barabara hapo nini, kando tu ya barabara, nikasikia nimeumwa na kitu lakini sijajua ni nini. Nikajaribu kusukuma mguu itoke kwa eneo la hatari, alafu nikamulika tochi. Kumulika tochi nikaona nini, mguu inatoa damu na iko na mashimo yenye imetobolewa. Nikamulika kando kando hapo sikuona chochote. So hatua yenye nilichukua nikasema siwezi kushughulikia kutafuta mnyama mwenye ameniuma, wacha ning'ang'ane na huko mbele ni at least nikimbie huku hospitalini. Nikaita mhudumu wa bodaboda akakuja mbio, akakuja kunichukua hapa nyumbani, akanikimbiza mpaka Salawa huku Mission Hospital, huko wakanihudumia, wakanilaza. Ilichukua muda juu nilipigia wawili wenye nilikuwa nawajua wanafanya hiyo kazi, wakapotea kwanza. So hata yeye mwenyewe alikuja kunipigia baada ya kuona simu yangu, kumbe nilikuwa nimempigia na hakuwa ameiona. So ilichukua muda, lakini alikimbia mbio. Ile kitu inaweza kuwasaidia wengine ni waweze kupewa mafunzo jinsi ya kujiweka baada ya kuumwa na nyoka ama kuhisi hatari yoyote imetokea, ndio waweze kukimbia pale kwa hospitali. Alafu kitu kingine, haya mahospitali tunaomba wanini waweze kuweka haya madawa ya kutibu magonjwa kama haya ya kuumwa na nyoka, ndio inaweza kusaidia.
Kwa kusema kweli, tuko na shida hii ya nyoka. Kimekuwa changamoto sana kwa sababu mtu anaweza umwa na ajishughulikie apate matibabu mbele ama akufe. So ile kitu tulikuwa tunaomba tungewekewa dawa karibu na madispensaries yetu ili mtu akiathiriwa anakimbia, anakimbizwa, anapata dawa huku. So kwa serikali imekuwa muda sana tukipata changamoto hili na tumepoteza watu wengi.
From the statistics ya Baringo County tunaona kwamba people from 300 mpaka 500 maybe monthly wanapatikana kwamba wameumwa na nyoka. Ndiposa tumeweza kuanzisha Kerio Valley Snake Bites Foundation ili tuweze kuwa tunawatembelea wakazi katika maeneo mbalimbali, tuhakikishe kwamba tunawapatia mafunzo, kwa sababu katika Kerio Valley Snake Bites Foundation tuko na madaktari ambao wameweza kubobea, watakuwa wanatoa mafundisho kwa wakazi. Tutakuwa tunatembea katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo jambo ambalo lilitufanya tukaweza kuanzisha Kerio Valley Snake Bites Foundation ni kwa sababu baada niliweza kutembelea watu kadhaa katika eneo hili la Kerio Valley. Kuna mtoto mchanga ambaye alikuwa ameweza kuumwa na nyoka, na mtoto huyo aliweza kupitia changamoto kabla apate matibabu, kama vile kupata hata means of transport kama bodaboda ama gari kufikia mahali kule ambapo wanaishi. Barabara ni mbovu kabisa, hakuna barabara mzuri. Vile vile unapata kwamba hakuna wahudumu wa bodaboda, ikawa vigumu, na huyo mtoto alikuwa karibu apoteze uhai wake. Na vile vile ikifikia mambo na pesa, wazazi hao walisema kwamba ilikuwa ni vigumu kwa sababu walipofika mahali ambapo waliweza kumpeleka apate matibabu, walisema kwamba waliweza kulipishwa shilingi 5,000. Na wakati huo kumbuka, hawakuwa na pesa. Huyo mtoto alikuwa anaishi na mjomba wake. Na sie peke yake, tuliweza vile vile kutembelea mama mmoja ambaye anaishi upande wa Kakwane, na kuna jamaa kule vile vile alikuwa ameumwa na nyoka, anatoka upande wa Kakwane. Na baada ya kupitia changamoto ambazo hao watu waliweza kutueleza, tukaona itakuwa ni vyema tuweze tuanzishe Kerio Valley Snake Bites Foundation ili tuweze kuingilia kati hayo changamoto ambayo wakazi wanapitia, Ili iweze kuwa suluhisho kwao na tuone kwamba watu hawapotezi maisha tena kutokana na kuumwa na nyoka.